Ndugu zangu wapendwa wasikilizaji wa Radio TaaBoraFm, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu siku ya leo Jumatatu ya tarehe 24 mwezi wa pili mwaka 2025, juma la saba katika kipindi cha kawaida cha mwaka C, mwaka wa Kanisa. Masomo yetu ya leo ni kama ifuatavyo. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Yoshua bin Sira sura ya kwanza aya ya kwanza hadi ya 10, na somo la Injili linatoka katika Injili ya Marko sura ya 9 aya ya 14 hadi 29. Karibuni sasa tusikilize Injili. Yesu na Petro na Yakobo na Yohane walipowafikia wanafunzi, waliona mkutano mkuu wakiwazunguka na waandishi wakijadiliana nao. Mara mkutano wote walipomwona walishangaa, wakamwendea mbio wakamsalimu. Akawauliza, mnajadiliana nini nao? Mtu mmoja katika mkutano akajibu, Mwalimu, nimemleta mwanangu kwako, ana pepo bubu, na kila ampagaapo humbwaga chini, naye hutoka povu na kusaga meno na kukonda. Nikasema na wanafunzi wako wamtoe pepo, wasiweze. Akawajibu akasema, enyi kizazi kisichoamini, nikae nanyi hata lini? Nichukuliane nanyi hata lini? Mleteni kwangu. Wakamleta kwake. Hata alipomwona, mara yule pepo alimtia kifafa, naye akaanguka chini, akagaagaa, akatokwa na povu. Akamuuliza babaye, amepatwa na haya tangu lini? Akasema, tangu utoto. Na mara nyingi amemtupa katika moto na katika maji amwangamize. Lakini ukiweza neno lolote, utuhurumie na kutusaidia. Yesu akamwambia, ukiweza, yote yawezekana kwake yeye aaminie. Mara babaye yule kijana akapaza sauti akasema, naamini, nisaidie kutokuamini kwangu. Naye Yesu akiona ya kuwa mkutano unakusanyika mbio, akamkemea yule pepo mchafu akamwambia, ewe pepo bubu na kiziwi, mimi nakuamuru, mtoke huyu, wala usimwingie tena. Akalia, akamtia kifafa sana, akamtoka, naye akawa kama amekufa. Hata wengi wakasema, amekufa. Lakini Yesu akamshika mkono akamwinua, naye akasimama. Hata alipoingia nyumbani, wanafunzi wake wakamuuliza kwa faragha, mbona sisi hatukuweza kumtoa? Akawaambia, namna hii haiwezi kutoka kwa neno lolote isipokuwa kwa kuomba. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Ndugu zangu, karibuni sasa tutafakari pamoja na kulitangaza neno la Mungu tulilolisikia hivi punde. Katika somo la kwanza, Yoshua bin Sira anatueleza juu ya hekima, asili ya hekima na umuhimu wa hekima katika maisha ya mwanadamu. Yoshua bin Sira anatueleza kwamba hekima hutoka kwa Mungu na hekima ni zawadi ya Mungu kwa mwanadamu. Na hivyo mtu mwenye hekima amepata kitu cha thamani sana. Kumbe tuna jukumu la kufanya bidii kuitafuta hekima, kwani hekima hutusaidia kuwa na maarifa na ufahamu, kutambua yaliyo mema na mabaya, na kuchagua mema na kuyatenga mabaya. Hekima ni mwongozo. Hekima ni ramani inayomwongoza mtu kuendea utakatifu. Viongozi wa dini wakitumia hii zawadi ya hekima waliopewa na Mungu vizuri, wataweza kuwaongoza vyema watu wa Mungu na kuwafikisha mbinguni. Vivyo hivyo, viongozi wa serikali wakitumia hekima na kuwa wanyenyekevu na kukubali kuwa chini ya maongozi ya Mungu, wataweza kuwaongoza raia wao kwa haki, usawa, utu na kupiga vita rushwa, ufisadi, unyonyaji, mauaji ya binadamu na ukandamizaji kwa raia wao. Na katika Injili ya Marko tuliyoisikia, tunawaona wanafunzi wa Yesu wakishindwa kumponya kijana aliyepagawa na pepo mchafu kwa kukosa imani thabiti ya kumkemea pepo huyo ili amtoke. Hapa tunaweza kujifunza mambo mawili. Mosi, tusipungue imani hata kidogo tunapokutana na changamoto zozote katika maisha yetu. Tumtegemee Yesu tukiamini kwamba yeye ni muweza wa yote. Wanafunzi wa Yesu, licha ya kuwa na uhusiano wa karibu na Yesu na hata kupata uwezo wa kufanya miujiza, walikosa imani katika hali hii. Kisha Yesu anawauliza, enyi kizazi kisicho na imani, hadi lini nitakaa nanyi? Akionyesha kuwa walishindwa kutokana na kukosa imani na nguvu katika maombi na sala. Pili, baba wa kijana aliyepagawa na pepo, japo alikuwa na mashaka, bado anathibitisha waziwazi uwezo wa utume wa Kristo katika huduma. Anaonyesha imani kubwa akisema, ikiwa unaweza kufanya jambo lolote, utuonee huruma, utusaidie. Baba huyu anaamini kwamba Yesu anaweza kumponya mtoto wake. Aliamini moja kwa moja kwamba Yesu ni muweza wa yote, anaweza kumsaidia mtoto wake katika shida aliyokuwa nayo, na kwa imani yake Yesu akatenda kama alivyoamini. Hata sisi katika maisha yetu tunaweza kukutana na changamoto mbalimbali, hizo zisituyumbishe. Pia tunaalikwa kudumu daima katika sala na maombi, kwani tukimtazama Kristo kwa imani, naye Kristo atatutazama na kutusaidia. Ndugu zangu, tumuombe Mungu ili nuru ya upendo wake ing'ae ndani yetu na miale ya mwanga wa hekima yake itusaidie kuwa na imani thabiti, ili imani hiyo ituangaze, nasi tukishapata mwangaza tuweze kuamulika wengine kwa kuwainjilisha kwa ushuhuda wa maisha yetu kupitia mawazo yetu, maneno yetu, matendo yetu na mwenendo mzima wa maisha mema katika maisha yetu yote, ili watu wote tumjue Mungu na tuwe na imani thabiti kwa Mungu na kwa Kristo wake. Tafakari hii imeletwa kwenu na mimi Frateli Godfrey John Karata kutoka Jimbo Katoliki la Ifakara, ninayesoma masomo ya teolojia mwaka wa pili katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Kipalapala. Tumsifu Yesu Kristo.